Karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali, ikiwa ni siku nyingine tena kesi ya vijana waliobaka na kumlawiti binti wa Yombo Dovya ikiwa inaendelea tena siku ya leo mahakamani. Lakini kubwa ni kwamba nini kilichojiri mara ya mwisho mahakamani, lakini pia kinachokwenda kutokea leo na update zote tutazidi kukuhabarisha hapa, kwa sababu hii imekuwa ni kesi ambayo wananchi wanahitaji kufahamu kitu gani kinaendelea, kwani ni kesi ambayo imecreate attention kubwa kwenye jamii. Kesi ya kubaka kwa kikundi na kumwingilia kinyume na maumbile binti mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam inayowakabili washtakiwa wanaodaiwa kutumwa na afande leo Jumatatu Septemba 2 inaendelea kusikilizwa. Wakili anayewawakilisha washtakiwa Godfrey Wasonga amesema kuwa kesi hiyo itasikilizwa mfululizo kuanzia leo Jumatatu. Washtakiwa katika kesi hiyo ni askari wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ MT 140105 Clinton Damas maarufu kama Nyundo, askari magereza C16 93 Praygod Mushi pamoja na Nixon Jackson maarufu kama Machuche na Amin Lema anayejulikana pia kwa jina la Kindamba. Kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani Agosti 19 mwaka 2024 na kusomewa mashtaka mawili mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma Zabibu Mpangule. Walikana mashtaka yao. Kesi hiyo ilipangwa kusikilizwa mfululizo kuanzia Agosti 20 hadi 23 mwaka 2024, lakini ilisimama kwa siku 5 ili kupisha uamuzi mdogo wa shauri la maombi kupitia mwenendo wa kesi hiyo ambalo lilifunguliwa na wakili Leonardi Mashabara kwenye Mahakama Kuu ya Kanda ya Dodoma. Hata hivyo, Mahakama Kuu ilitupilia mbali shauri hilo kwa kile kilichoelezwa kuwaingiza watu wasiohusika kwenye kesi ya msingi kujibu maombi ya mwenendo wa kesi hiyo. Kubwa zaidi, endelea kufuatilia nini ambacho kitajiri leo mahakamani na kila kitu tutakufahamisha. Lakini kubwa zaidi ni kukumbushe tu kwamba afande ambaye inasadikika kwamba ndiye aliyewatuma vijana hao kutekeleza tukio hilo, Fatuma Kigondo, tarehe 5 mwezi huu atatakiwa kufika mahakamani baada ya siku ya mwisho ambayo ilitakiwa afike mahakamani kuto kuhudhuria katika kesi hiyo, lakini mahakama ikadai ya kwamba asipofika basi tarehe 5 mwezi huu Septemba mahakama itatoa hati ya kukamatwa kwake. Lakini pia jeshi la polisi Tanzania kupitia msemaji wake David Misime walitoa taarifa ya kwamba Fatuma amehojiwa kuhusiana na shauri hili, lakini pia mahojiano yalifanyika na taarifa zake tayari zimepelekwa kwa DPP. Kubwa ni kusubiria tarehe 5 pia Septemba nini ambacho kitajiri mahakamani. Lakini kubwa kwa leo, endelea kutufuatilia kwa undani zaidi, tutakuhabarisha tujue nini ambacho kimetokea mahakamani.